Nikaamua kujenga family house na wale nikaweka kwe, ingawa wote sasa wana nyumba zao, kaka yangu ana nyumba yake, wadogo zangu wote wana nyumba yake. Yes, nimeinvest sana na naandika vitu vingi kwenye ofisi hii na muda wa miaka 30 na document life yangu yote kwenye diaries. Yeah. Kwa hiyo hizi zote kwenye mstari huu, hizi zote hizi mpaka hizi zote hizi, hizi ni diaries. Kwa hiyo nikitaka pale nilikuwa nafurahia nyati, nilikuwa nimemuua nyati na ile bunduki. Emphasis ya economic diplomacy. Kile nakiandika kwa ajili ya wanafunzi wa chuo kikuu ili waweze kukisoma.
Ndio kitu ambacho kina keep busy kwa sasa au ukiamka kwa mfano ratiba yako kwa siku
Ndio. No. Kila yes, thank you. Lakini huwezi kufukuza ideology yangu na siasa yangu niliyo nayo kichwani. Hivyo vitadumu mpaka nakwenda kaburini. And only then ndio nitakuwa nime
Mheshimiwa Kikwete, vipi mnawasiliana mara kwa mara?
ndio. Yeah. Na yes.
This is very impressive. Nimependa sana.
Huku chumba hiki mnachokiona ni cha mabalozi ambao walipokuwa wanakuja nikiwa foreign minister na mambo mengine kama tunavyosema ni ya kisiasa. Kwa hiyo for the past 3 months sijaenda Dar es Salaam. Mke wangu most of the time yuko Dar es Salaam, lakini sasa yuko hapa. Uongozi ni sarafu na sarafu ina pande mbili. Hebu leo niongelee upande mzuri. Mambo matatu mimi yamenifurahisha. Moja, kwa Kiingereza ni infrastructure development, maendeleo au maendelezi ya miundombinu. Rais amekuwa waziri wa miundombinu na he has carried forward, ameendeleza hiyo utengenezaji wa miundombinu. Barabara nyingi sana zimejengwa, anajitahidi kujenga reli ya kati, anajitahidi kujenga flyovers. Sijafika Dar es Salaam lakini nimeona barabara zinakwenda hivyo. Haya ni mambo mema. Lakini pia rais amewakumbatia vijana kwenye uongozi huu, nadhani kwa wingi zaidi kuliko sisi. Ingawa anawatumbua tumbua, lakini amejitahidi kukumbatia vijana katika uongozi wake, na hii ni credit ambayo unaweza kumpatia. Lakini la tatu, tunapozungumzia suala la rushwa, rushwa rais anaiaddress. Yako maeneo ameyaacha, labda alikuwa anasubiri second term, lakini yako maeneo ameyashughulikia vizuri ya rushwa. So suala la miundombinu, rushwa na ukumbatiaji wa vijana ni vitu ambavyo mimi pia ningevifanya. Kwa upande wa amefanya vizuri, lakini nataka niishie kwa upande huo, nisiende kwa upande wa pili.
Kuna huu ukandamizaji ambao unaonekana kuwepo katika serikali hii. Ndio huo upande wa pili ambao haujauzungumzia.
Ndio. Fundamental freedoms ni kitu cha msingi sana cha uongozi bora. Judiciary independence, yani mahakama lazima iwe huru, isiingiliwe. Parliamentary independence, bunge nalo lisiwe rubber stamp, lisiingiliwe na liwe linafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria bila kuingiliwa. Alafu the executive branch ya rais nayo anafanya kazi zake. Of course overall yeye ndio mkubwa, lakini hiyo mipaka iko rasmi kwenye katiba, haitakiwi kuingiliwa na haki za msingi lazima ziabudiwe.
Wakati tunazungumzia mipaka hii ya vyombo mbalimbali, labda tuende kwenye mipaka ya vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla. Wewe ni kachero mwandamizi mstaafu, kwa hivyo unafahamu vizuri namna gani ambavyo vyombo vya usalama vinafanya kazi nchini. Kwa mtazamo wako, unaona ni kwa kiasi gani vyombo hivi vinaburuzwa sasa kuingizwa katika siasa na hata sasa hata kuharibu ule usawa katika uwanja huu wa uchezaji wa siasa kwa ujumla? Unadhani vyombo vya usalama vinaingilia kiasi gani siasa za nchini na hata kuondoa ule usawa wa uchezaji?
Behavior ya vyombo vya usalama inategemea na uongozi uliopo. Kwa sababu amiri jeshi mkuu anayo haki ya kutoa amri ya kuelekeza na kutaka vyombo vyake vifanye nini. Kwa hiyo inategemea na nani yuko kwenye madaraka.
Umeonyesha nia sasa ya kutaka kuwania urais, lakini wewe umefukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Unawania kwa chama gani sasa? Ndio kusema kwamba utakwenda upinzani.
Kama na ikitokea kama kutakuwa na grand coalition, na mimi naviomba vyama vya upinzani, form a grand coalition
Muungane.
mform, muungane, muwe na nguvu.
Hawajaja lakini kwako kukuomba kwamba.
Hiyo sitaki kusema sasa hivi, itakuja kusema baadaye. It is too premature. Kwa sababu gani? NEC lazima kwanza iamue officially, kwa heshima kabisa.
Kwa hiyo manake kwamba wewe bado una matumaini ya kusafishwa na NEC.
Hebu nilijibu hili, nipe dakika mbili. Iko hivi, mwenyekiti wa kamati kuu ndio yule yule mwenyekiti wa NEC. Na mara nyingi sana, na Mwalimu alisema hili, Mwalimu Nyerere alisema hili, mara nyingi sana utakuta uamuzi wa kamati kuu utachukuliwa na NEC. Lakini kwenye mambo ya maslahi kwa taifa, kwenye mambo ya maslahi na haki kwa taifa, NEC inaweza kuikatalia kamati kuu.
Unadhani ina uwezo huo, ina ubavu huo wa kuikatalia kwa mazingira haya tulionayo hivi sasa?
Lazima niipe heshima NEC kwa sababu sijaona vinginevyo. Sikiliza, mimi nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu. Mimi nimekuwa mjumbe wa secretariat. Najua shughuli zote zinazokwenda. NEC ni chombo kingine.
Lakini kimewezwa kama vile kuzidiwa maamuzi kama ulivyosema na kamati kuu, na hata wamefanya maamuzi hayo bila wao kushirikishwa. Kama hilo linawezekana, maana yake sio NEC ambayo unaifahamu au ambayo unataka kuiamini tena.
Nakubaliana na wewe 100 kwa 100. Uwezekano huo ni mkubwa, lakini mpaka hilo litokee,
Ikatokea ukaenda upinzani, ukapewa ridhaa ya kugombania urais kupitia tiketi ya upinzani. Kipi kikubwa kipi ambacho utakipeleka upinzani ambacho Lowassa aliyetoka CCM hakukipeleka kule upinzani na hata kuingia Ikulu?
si vizuri kumzungumzia mtu. Na mheshimu Edward Lowassa sana, na ni mtu mvumilivu kweli kweli. Nadhani anavumilia visivyovumilika, na ni mtu imara kwa maana ya intellect na kwa maana ya uelewa katika mambo yanayokwenda chama. Lakini kila kitu kina wakati wake, na kila kitu kina Mungu wake, na strategies nazo zinakuwa tofauti. Mimi nasema tena kwamba iwapo nitaombwa, maana sitajipeleka mwenyewe, iwapo nitaombwa na vitu kama Grand Coalition hivi ili tuweze kusimama katika nchi hii, yako mambo mengi mengi sana ambayo sasa hivi siwezi kuyazungumzia
Kwa nini bwana?
kwa sababu ni premature, ni mapema mno kuzungumzia, kwa sababu sielewi halmashauri kuu ya taifa kama itaniruhusu niingie humo ndani au nisiruhusu, itakuwa ngumu.
Miaka 5 hii inayokuja ya uchaguzi mwingine na serikali nyingine labda, unaizungumziaje?
Katika upande wa diplomasia, katika upande wa haki za msingi za watu, katika upande wa kuihandle dunia na hasa international system na confrontational attitude ya kuzifanya na nchi zingine nazo zisisimuke hivi, misuguano hii, haya ni mambo ambayo yanatakiwa yarekebishwe haraka sana na ama uongozi unaokuja ama uongozi uliopo, lakini ukarekebisha haya.
Kusuguana na mataifa.
Vinginevyo jamani, tutapata tabu sana, tutapata matatizo makubwa sana.